Mpenzi mtazamaji, saa chache tu zilizopita, ripoti ya kushtua sana imeweza kuibuka kwamba maombi mawili yameletwa katika mahakama ya sheria ya kuufukua mwili wa marehemu Mwai Kibaki ili DNA iweze kufanyika. Kulingana na ripoti hiyo, watu wawili waliotambuliwa kama Jacob Ochola na mwanamke mwingine wamejitokeza wakidai kuwa wao ni watoto wa kibayolojia wa marehemu Mwai Kibaki. Kulingana na ripoti hiyo, watu hawa wawili wanataka kutambuliwa kuwa watoto halisi wa Mwai Kibaki na wao pia kurithi mali ya baba yao kama watoto wake wengine. Mahakama ndiyo itakayotoa uamuzi wa mwisho iwapo maiti ya marehemu Mwai Kibaki itafukuliwa ili sampuli za DNA ziweze kutolewa au la. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni taarifa ambayo imeweza kusambazwa na kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ama gazeti la The Standard Digital. Nikinukuu lilisema, "Battle to exhume Mwai Kibaki as two petitioners plead with court." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani ni sawa kwa sababu ya DNA ya watoto hawa wawili wanaodai kuwa wao ni watoto wa damu wake Mwai Kibaki waweze kufukua mwili wake rais huyu mstaafu? Je, unakubaliana na suala hili ama je, unadhani ni sawa? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi kuhusiana na suala hili.